Rais wa Rwanda Paul Kagame ameapishwa jana Agosti 11 baada ya kuchaguliwa tena katika uchaguzi wa rais uliofanyika Julai 15 mwaka huu kwa kupata asilimia 99.18 ya kura zote. Sherehe ya kuapishwa kwake imefanyika katika uwanja wa kitaifa wa Amahoro mjini Kigali. Maelfu ya Wanyarwanda wakiwemo viongozi wa serikali, mashirika ya kiraia na raia wa kawaida wamehudhuria hafla ya kuapishwa kwa kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 66. Ofisi ya msemaji wa serikali ya Rwanda imetoa taarifa ikieleza kuwa viongozi kadhaa barani Afrika wamehudhuria hafla hiyo, akiwemo Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania, Rais William Ruto wa Kenya, Rais Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe, Salva Kiir wa Sudani Kusini na Umaro Sissoco wa Guinea Bissau na Nana Akufo-Addo wa Ghana. Levina Adam, IAA TV.
Takriban watu 10 wameuawa katika mashambulizi yanayodaiwa kufanywa na kundi la waasi la ADF mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mashambulizi hayo yametokea katika eneo la Beni, jimbo la Kivu Kaskazini. Kiongozi wa mashirika ya kiraia Kinos Katua amesema kuwa wapiganaji wa ADF wamevamia eneo la Beni mapema mwaka huu. Aidha, chifu wa eneo hilo Leon Siviwe amethibitisha vifo vya watu hao wakiwemo wanawake na watoto. Hata hivyo, mtu mmoja aliyenusurika kifo katika shambulio hilo amesema nyumba zao zimeteketezwa kwa moto wakati wa mashambulizi hayo. Waasi wa ADF wenye mafungamano na kundi la kigaidi linajiita Dola ya Kiislamu wamelaumiwa pia kwa kuhusika na shambulio lililosababisha vifo vya watu 20 mwishoni mwa mwezi uliopita. Jacqueline Mbawala, IAA TV.
Kilichokuwa chama tawala nchini Senegal, Alliance for the Republic APR, kinaishutumu serikali ya Rais Bassirou Diomaye Faye kwa kukilenga kisiasa baada ya kuteuliwa kwa majaji wapya kuchukua nafasi za wale walioonekana kuiunga mkono serikali iliyopita. Chama cha APR cha rais wa zamani Macky Sall, ambacho kwa sasa ni chama kikuu cha upinzani, kimetoa madai hayo baada ya Rais Faye kuwateua majaji wapya. Kutokana na wapinzani wa serikali ya Faye iliyochukua madaraka mwezi Aprili mwaka huu kukamatwa hivi karibuni, chama hicho kinasema uteuzi huo unalenga kulipiza kisasi. Aidha, kinaishutumu serikali hiyo kwa kushindwa kutekeleza ahadi za kubadilisha maisha ya wananchi wa Senegal kwa kushughulikia kupanda kwa gharama za maisha na kuunda nafasi za ajira miongoni mwa ahadi nyingine. Mabadiliko yaliyofanyika yanawalenga majaji kwenye mahakama ya juu, rufaa na kumteua kiongozi mpya wa idara ya mashtaka ya umma, na hakuna sababu iliyotolewa kwa mabadiliko hayo. Hamza Msaji, IAA TV.
Mahakama ya kijeshi ya Sierra Leone imetoa hukumu ya vifungo vya kati ya miaka 50 na 129 kwa wanajeshi 24 kutokana na jaribio la kupindua serikali ya Rais Julius Maada Bio Novemba mwaka 2023. Wanajeshi hao ni miongoni mwa 27 waliofikishwa mbele ya mahakama ya kijeshi kwa kushiriki kwenye jaribio hilo la mapinduzi lililohusisha mashambulizi ya bunduki dhidi ya kituo cha kijeshi, jela mbili pamoja na maeneo mengine, ambapo wafungwa 2200 walitoroka na zaidi ya watu 20 kufariki. Hukumu hiyo imefuata ile ya Julai ya raia 11 pamoja na afisa mmoja wa polisi na mmoja wa jela wanaodaiwa kushiriki kwenye jaribio hilo pia. Kabla ya kutoa hukumu hiyo, Jaji Mark Ngegba, ambaye aliwahi kuwa afisa wa jeshi, amesema hukumu hiyo ni ya kutuma ujumbe kwa wengine kwamba tukio kama hilo halitastahimiliwa kamwe jeshini. Jaribio hilo lilitokea baada ya uchaguzi mkuu ambao Rais Bio alishinda kwa muhula wa pili kwa kura chache. Ushindi wake ulilalamikiwa na chama kikuu cha upinzani cha APC, huku pia baadhi ya waangalizi wa ndani na wa kimataifa wakitiliwa mashaka. Pantaleo Rugwisha, IAA TV.